Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Ni wakati mwingine tena ambapo napenda nikushirikishe au tushirikishane neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 19. Lakini nitasoma mistari michache, utasoma mistari inayobaki kwa baadaye. Na somo letu tunajifunza kwa siku ya leo, Mungu anatupenda na hataki tupotee. Mungu anatupenda na hataki tupotee. Ukiangalia ile sura ya 9 Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndiye Yesu unayenitesa. Lakini Sauli, simama uingie mjini, naye utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, waliisikia sauti, lakini hawakuona mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni hali wala hanywi. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alilitesa kanisa kwa muda mrefu, lakini Mungu hakutaka Sauli apotee. Mungu alimpenda Sauli. Siku moja Sauli akiwa anaelekea Dameski, katika mji wa Dameski, kwenda kuwakamata watumishi wa Mungu, kuwapeleka sehemu moja ambako alikuwa ameagizwa. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu, kwa sababu alikuwa anamtaka Sauli amtumikie Mungu, hakuhitaji Mungu Sauli apotee. Mungu akamwambia, akamuuliza swali, Sauli, Sauli, mbona waniuzi pale njiani? Sauli huyo akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuuzi? Kwa hiyo Sauli alitambua kabisa kwamba ninamuuzi Bwana. Na Mungu akamwambia kwamba wakati huo huo akapata upofu. Mungu akamwambia, nenda kule Dameski utakutana na mtu anaitwa Anania, naye atajua jinsi ya kufanya. Biblia inaendelea inasema ya kwamba kweli huyu Sauli akabebelewa na watu wenzake ambao walikuwa wameambatana naye kwenda kufanya uhalifu, kwenda kuharibu kazi ya Mungu, kwenda kukamata watumishi wa Mungu. Akapelekwa mpaka Dameski kwa huyu Anania. Biblia inatuambia kwamba walipofika kule Sauli aliweza kuombewa na hatimaye upofu ukatoka, na hatimaye akabatizwa, na hatimaye akaweza kuendelea kumtumikia Mungu. Hata leo Mungu anakupenda. Mungu hataki upotee. Wakati mwingine pengine unafanya mambo ambayo yasiyompendeza Mungu. Wakati mwingine wewe ni mzinzi, unaona hali ya uzinzi unaifurahia, unaona ni nzuri sana. Lakini Mungu anakupenda. Anakuambia kwamba ile hali unayofanya uzinzi sio nzuri. Pengine wewe ni jambazi, umeiba, unaona ni vizuri ukatumia njia za mkato za wizi. Pengine wewe ni malaya, pengine wewe ni mchawi. Mungu anakuita. Mungu hataki upotee. Mungu anakupenda. Anasema ya kwamba ni kwa nini unamuuzi? Anakuuliza, anakuambia kwa nini unamuuzi? Kama alivyomwambia Sauli, kama alivyomuuliza Sauli alipokuwa anaelekea kule Dameski kwenda kuangamiza watumishi wa Mungu, kwenda kukamata watumishi wa Mungu, kwenda kuharibu kazi ya Mungu. Na wewe leo anakuambia, na wewe leo anakuuliza, mbona unamuuzi? Pengine wewe ni mwanamke, pengine wewe ni mwanamume, pengine wewe ni mtoto, pengine wewe ni jinsia yoyote. Mungu anakuambia, anakuuliza mbona unamuuzi? Wakati mwingine wewe ni shoga, Mungu anakuuliza mbona wewe shoga unamuuzi? Kwa sababu Mungu hajaandika mwema shoga. Mungu hataki wewe shoga. Mungu anauliza mbona wewe shoga unamuuzi? Mungu anahitaji sasa uweze kurudi kwake, kama alivyomwambia Sauli, nenda kwa Anania, utapata kujua jinsi ya kufanya juu yako. Atapata kujua jinsi ya kufanya juu yako. Hata leo Mungu anakuambia mrudie yeye. Amenipa nafasi hii kuweza kukupa ujumbe huu. Anakuambia tubu, anakuambia rudi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu, Ufunuo wa Yohana Mtakatifu, Ufunuo wa Yohana Mtakatifu sura ile ya 21 na ule mstari wa 8. Mungu tuone kitu pale anasema. Anasema Ufunuo wa Yohana Mtakatifu, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8.
Anatuambia kitu hiki, anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Tambua ya kwamba ndugu yangu, jambo ambalo ulilifanya, pengine wewe ni muongo, pengine wewe hujamwamini Kristo, pengine wewe unafanya machukizo ya kila aina, pengine wewe ni muuaji, pengine wewe ni mzinzi, kazi kuchukua wake za watu, kazi kuchukua waume za watu. Wewe umeoa lakini bado unafanya mambo ya namna ile. Uliziki na mme wako, uliziki na mke wako. Mungu anasema ya kwamba hutalisi uzima milele. Sehemu yako ni katika lile ziwa la moto. Wewe lazima upatikane na mauti ya pili. Kuna mauti mbili. Mauti ya kwanza ni kifo cha kimwili, lakini ile mauti ya pili ni ziwa lile la moto. Wewe sehemu yako ni ziwa la moto. Lakini kwa sababu Mungu anakupenda, ametumia nafasi hii, amenitumia mimi nafasi hii ili nikwambie kwamba rudi kwake. Anakuhitaji, anakupenda, anataka urudi kwake. Hataki upotee, hataki upotee. Usifanye moyo wako mgumu, usiufanye moyo wako mgumu. Utakapomwamini wewe leo Yesu Kristo, Mungu anasema ya kwamba kuna faida mbele. Tuangalie faida mojawapo. Kiangalia ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 11. Kuna faida pale Mungu aliyoisema. Anasema kitu hiki, anatuambia yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambao Roho ayambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba utakapomwamini Yesu Kristo, utakapoendelea kutenda mambo ambayo Mungu anayataka, usipokuwa shoga, usipokuwa mzinzi, usipokuwa malaya, usipokuwa jambazi, usipokuwa muongo, usipokuwa tapeli, usipokuwa mdanganyifu, usipokuwa mgomvi, usipokuwa na ile tabia ya kutokuwa na upendo na familia yako, Mungu anasema ya kwamba utapatikana madhara ya mauti ya pili. Maana yake utaulisi uzima milele. Ni wakati wako sasa kutubu. Ni wakati wako sasa kumwomba msamaha Mungu. Naomba sasa, hebu inua mikono yako juu nikupitisha sala hii ya toba. Pengine umefanya dhambi ambayo hujaitambua kwamba ni dhambi, lakini Mungu anatambua. Maana maandiko yanasema ya kwamba mtu anaweza akaona njia anayoendea ni nzuri, lakini mbele za Mungu ni mbaya. Nyosha mikono yako tuweze kufanya toba, tuweze kufanya toba kwa kumaanisha. Sema, Baba Mungu, niko mbele zako, wajua dhambi nilizokutenda, kama Sauli alivyokutenda dhambi, aliua watumishi wako, alifanya dhambi, alifanya mazambi, alifanya mambo yasiyokupendeza wewe. Lakini Mungu, kwa sababu kuhitaji apotee, ulimpenda, ukamfuata pale njiani alipokuwa anaelekea Dameski. Baba, ukamuokoa, ukamwambia aende kwa Anania akapate kuombewa, akapate kupitishwa sala ya toba, na hatimaye aliweza kupona. Mwenyezi Mungu, endelea kusema nami. Mungu, endelea kunirejesha kwako. Baba, nitolee mazambi yote, nitolee uchawi, nitolee magomvi. Sema ile shida ulio nayo. Sema, tamka kwa kinywa chako. Kama wewe ni mchawi, sema nimeacha kuanzia sasa. Kama wewe ni malaya, sema nimeacha kuanzia sasa. Kama wewe ni mzinzi, sema nimeacha kuanzia sasa. Nitarizika na mme wangu. Sema, sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako. Sema, sema, sema mahali ulipo. Nitarizika na mke wangu, nitarizika na mme wangu. Sema mahali ulipo. Sema kama wewe ni mtoto ambaye unawadharau wazazi wako, unawadharau wazazi wako au walezi wako wanaokulea. Sema kuanzia sasa sitafanya tena dharau, nitawaheshimu wazazi wangu, nitawaheshimu walezi wangu. Sema, sema kwa kinywa chako. Dhambi yoyote ambayo umeifanya, sema kwa kinywa chako. Maana Mungu anapenda mtu anayetamka kwa kinywa chake. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Tamka kwa kinywa chako. Naamini ya kwamba Mungu ataenda kusema na wewe. Naamini ya kwamba Mungu amesamehe dhambi ambazo umezitenda. Ni katika jina la Yesu Kristo. Sema, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Sema amen. Naomba sasa funika macho yako tuombe mahali ulipo, na Mungu ataenda kufanya kazi. Naamini ya kwamba kuanzia sasa amefanya kazi. Dhambi yako hiyo ulio nayo sasa, uliokuwa nayo sasa haipo. Naendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Onyesha uaminifu mbele za Mungu. Acha yale mazambi na usirudie dhambi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, muone mtoto wako yule, mama yule, binti yule, kijana yule, mzee yule, baba yule. Mungu wajua shida aliyokuwa nayo. Ninakushukuru Mungu maana ameomba msamaha. Ameomba msamaha, ametubu kwa kinywa chake. Amefanya toba Baba ya kumaanisha. Mungu umemsamehe. Mungu umemsamehe. Endelea Mungu kusema naye. Endelea Mungu kumuongoza. Endelea Mungu kumsimamia.
Endelea Mungu kumtangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pengine shetani anaweza akamfuatilia ili kumrudisha nyuma imani yake. Ninaalika malaika wako makerubi, malaika waliolinda bustani ya Edeni, waendelee kulinda na yeye mtoto wako huyu. Baba, zungusha damu ya mwanao Yesu Kristo. Endelea Baba kumlinda mtoto wako. Shetani atakapotaka kumfuatilia, shetani atakapotaka kumrudisha imani, apakutane na moto, moto ulao, apate kumfukuza kwa moto, apate kukimbia shetani mwovu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu mtoto wako hatarudi nyuma tena. Amekuamini wewe kuanzia sasa, amekuamini wewe kuanzia sasa ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, asipate kurudi tena nyuma. Aendelee kukutumikia wewe, aendelee kushuhudia na wengine, aendelee kuambia na wengine habari njema hii ya Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anaokoa, kwamba Yesu Kristo anatupenda. Wasifanye zile dhambi ambazo wanazifanya. Ninaamini kwamba Mungu wewe ni mweza, ataendelea kuifanya kazi kama Mathayo anavyosema ile sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, na yeye ataenenda ulimwenguni mote kwenda kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba nikiamini, amen. Naitwa Mchungaji Shimbi, na pengine unahitaji ushauri zaidi na maombezi zaidi, nipigie simu, tafute katika simu namba hii 06 84 12 23 41, au kwa wale ambao wanaishi nchi za nje, maana yake ambao hawapo ndani ya Tanzania, nchi ya Tanzania, uanzie alama ya kujumlisha 255 6 84 12 23 41. Nitarudia ambao wapo nchi za nje, anzia alama ya kujumlisha 255 6 84 12 23 41. You can follow me, you can call me through or viewer number plus 255 6 8 4 1 2 2 3 4 1. I repeat again, you can follow me, you can call me any more prayer and more advice through or viewer plus 255 6 84 1 2 2 3 4 1. Mungu akubariki sana, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa na ninakupongeza kwa hatua uliofikia sasa. Umemwamini Yesu Kristo, umempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naamini ya kwamba Mungu amefurahi, malaika wamefurahi, hata watakatifu wengine tumefurahi kwa hatua uliofikia, kwa hatua ulioichukua. Usikubali kurudishwa nyuma sasa imani ulioichukua. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kusimamia, Mungu aendelee kutangulia. God bless you. God bless you. Amen.